Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo ametupa kuwepo hai na kuwa na afya, na nimshukuru sana Mungu kwa jinsi ambavyo ni mwema katika maisha yetu. Kipekee niendelee kumkaribisha kila mmoja wetu katika ibada ya Morning Glory ya siku ya leo na katika wiki hii ambayo tunaita ni wiki takatifu, tunapoelekea katika kipindi ambacho Yesu aliteswa na alijaribiwa na alipitishwa katika vipimo vya kiimani vigumu ambavyo katika hali ya kibinadamu kama mwanadamu wa kawaida ilikuwa si kitu rahisi, na ilikuwa ni wiki sio rahisi kwake, kwa sababu usaliti pamoja na kupigwa pamoja na kusalitiwa na watu waliokuwa wakimfurahia, ndipo katika nyakati kama hizi alipitia katika wakati wa namna hiyo. Ninafahamu kabisa katika maisha yetu wapo wengi wanaopitia katika wiki kama hili na wanapitia katika magumu sana kwenye familia zao, wanapitia magumu sana kwenye ofisi zao, wanapitia magumu sana katika koo zao. Lakini nikwambie, tunajua kabisa ya kwamba tunapopita katika magumu kama haya, Biblia inatuambia ni kama dhahabu inayopita kwenye moto. Itakapopita kwenye moto itatokeza upande wa pili, au baada ya moto kuisha, ile dhahabu ndipo inapokuwa dhahabu safi. Kwa nina hakika kabisa ya kwamba katika wiki hili takatifu tunaona jinsi ambavyo dhahabu ilipita kwenye moto. Dhahabu inayoitwa Yesu Kristo ilipita katika moto. Na katika wiki hii tunatazamia zaidi kujifunza jambo moja ambalo ni muhimu sana kuhusiana na familia. Tulizungumza habari ya familia tulikotoka, kusudi la Mungu kuhusu familia. Tukazungumza kwa habari ya nafasi ya mwanaume katika familia na katika jamii, lakini pia tukapata nafasi ya kuzungumza nafasi ya mwanamke katika jamii na familia. Na leo hii tunazungumza kwa habari ya nafasi ya mtoto au watoto katika familia au jamii, nafasi ya watoto au mtoto katika jamii au familia. Na ni mwendelezo wa somo kuhusiana na familia mwezi huu, na sana sana tunapoenda kulitazama hili wiki tunapomaliza, unaweza ukaona kwa nini nazungumza habari ya dhahabu kupita kwenye moto, kwa sababu baba au mama au mtoto anaweza akapita kwenye magumu sawa na dhahabu inayopita katika moto, lakini lengo ni kwamba mwisho wa safari huyu mtoto au huyu baba huyu mama aweze kuwa mtumishi wa Mungu ambaye yuko sawa na viwango vilivyokamilika, viwango ambavyo vina ubora. Kwa hiyo leo tunapoenda kuzungumza nafasi ya mtoto au watoto katika familia, tunatazama zaidi mipaka, wajibu na utambulisho wa watoto katika familia na katika jamii kulingana na mafundisho ya neno la Mungu, lakini pia ni kuonesha namna ambavyo Mungu anatarajia kuwaona watoto katika familia na jamii, lakini pia ni kujifunza mambo ambayo watoto wanawajibika kuyafanya katika familia na jamii, ikiwa ni pamoja na yale ambayo tunawajibika kama wazazi na walezi kuwafundisha ili waweze kuishi vizuri katika familia na jamii. Na tunasoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa 19 mstari wa 13 mpaka 14. Biblia inatuambia hivi: ndipo akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Sasa mistari hii inatuonyesha wazi kuwa watoto wana nafasi pekee kwa Mungu katika familia na jamii. Lakini kiukweli ni kwamba pia neno linataka kutuonyesha kwamba watoto pia wana nafasi katika ufalme. Maana yake katika ufalme wa Mungu wanayo nafasi yao. Kama tungekuwa tunazungumza habari ya mfumo wa rank mbalimbali za kimungu katika ufalme wa Mungu, tunaona pia renki ya watoto ikionyeshwa katika ufalme wa Mungu. Kwa maana nyingine ni kwamba Mungu anataka kusema wazi ya kwamba ninawajua watoto wote wanaozaliwa leo, ninawajua waliozaliwa mwaka juzi, ninawajua watakaozaliwa katika nyakati zijazo. Na kwa sababu hiyo anataka kutuonyesha wazi ya kwamba hakuna mtoto yoyote ambaye anatokea kwenye familia, anatokea katika uzao fulani ambaye Mungu hamjui.
Na kwa maana nyingine ni kwamba hakuna mtoto yeyote ambaye shetani anaweza akamleta duniani, isipokuwa ni Mungu ambaye anaamuru mtoto aweze kutokea. Na kwa sababu yeye ndiye mwenye mamlaka, na kwa sababu yeye ndiye aliyeweka mfano na sura yake ili uweze kutokea kwa mfumo wa uzao, mfumo wa uzao hapa duniani. Lakini pia tunaona katika kitabu cha Mwanzo 1:28 imeandikwa hivi: Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mstari huu pia unatufungua zaidi, unatuonyesha kwamba watoto ni matokeo ya mpango wa Mungu kwa mwanaume na mwanamke. Ndio maana nasema wakaongezeke, wakazae, wakaongezeke. Maana yake ni kwamba Mungu aliweka uwezo ndani ya mtoto, ndani ya mama na ndani ya baba, ili wanapoungana, kama tulivyosema, mama amebeba uwezo wa kupokea mbegu na baba amepewa uwezo wa kutoa mbegu. Wanapokuwa wamekutana, wanatengeneza kiumbe kwa uwezo na kwa ruksa na kwa makusudi kamili ya Mungu. Lakini pia hii inaonyesha wazi kwamba mtoto au watoto wameamriwa na Mungu kwamba watazaliwa, na sio maamuzi ya wanandoa au maamuzi ya wanadamu. Kwa hiyo unapoona mtoto amezaliwa mahali ametokea, si kwa sababu ya maamuzi ya yule mzazi, si kwa sababu ya maamuzi ya kibinadamu, isipokuwa ni Mungu anakuwa amekomandi yule mtoto atokee. Kwa hiyo ni hatari sana kumess up na mtoto anapokuwa amekwisha kuzaliwa. Anapozaliwa tu hawi mali ya mwanadamu, bali anakuwa ni mali ya Mungu. Ile kwamba wewe ulimbeba miezi 9 tumboni, baba ulishiriki mtoto azaliwe, haina maana kwamba unaumiliki, hauna hati miliki ya mtoto awaye yote hapa duniani. Pia tunasoma katika kitabu kile cha Yoshua mlango wa 24 mstari wa 3, imeandikwa hivi: nami nikamtoa Ibrahim baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamwongoza katika nchi yote ya Kanaani, nikaongeza uzao wake, nikampa Isaka. Hapa tunaona wazi na kupata kuelewa kwamba mtoto au watoto ni ongezeko la uzao katika familia au jamii. Ni ongezeko la uzao kwenye familia au katika jamii. Kwa maneno mengine ni kwamba mtoto anamaanisha ya kwamba kuna uzao unaoenda kuongezeka. Lakini pia ninakuonyesha haya maandiko ili uweze kuona kwamba tunapozungumza nafasi ya mtoto, tusidhani ya kwamba ni mtu ambaye amekuja kwa bahati mbaya tu au tunaweza tukaamua kufanya chochote, lakini tujue kabisa kwamba maandiko yanamtazama na kumfuatilia mtoto kama mtu mwingine yoyote hapa duniani. Tunaona katika Zaburi ya 127 mstari wa 3, Zaburi ya 127 mstari wa 3, Biblia inaonyesha hivi, nasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Ina maana kwamba watoto ni mali ya Bwana, na hivyo wazazi au walezi sio wamiliki, bali ni walezi, bali ni viongozi, bali ni mfano, bali ni walimu, waelekezaji, waongozaji. Lakini hii inatuonyesha pia wazi kuwa watoto wa kuwazaa au wa kuwalea wameletwa katika maisha yetu kwa kusudi maalum. Wa kuwazaa au kuwalea wameletwa katika maisha yetu kwa kusudi maalum, sio bahati mbaya, sio kwa kujitakia. Kwa hiyo inawezekana Mungu akakupa nafasi ya kumlea mtoto. Unaweza ukadhani kwamba ilikuwa tu ni bahati au ilikuwa ni msaada, lakini kiukweli ni kwamba Mungu alikuandaa ili uweze kuwa msaada wa huyo mtoto aweze kuvuka aelekee katika eneo ambalo Mungu alikusudia. Wewe ambaye umemzaa mtoto, usione kwamba ni kwa sababu mlikubaliana wewe na mwenza wako, lakini ukweli ni kwamba Mungu ameweka mtoto huyo kwako, lakini kumbuka ya kwamba huyo mtoto ni mali ya Mungu. Ndio maana anasema ni urithi, ni urithi kwa Bwana, ni urithi kwa Bwana. Maana yake sio wa kwetu sisi, sio wamiliki. Na tunaona pia, lakini hii inaonyesha wazi kwamba watoto pia ambao Mungu anaweka katika maisha yetu wameletwa kwetu ili tuweze kuwaonyesha njia ambayo inawapasa katika maisha yao. Na maneno haya yanatukumbusha kwamba watoto wanastahili kupewa fursa ya kukua katika mazingira yanayowajali, mazingira yanayowalinda na yanayowapa nafasi ya kujifunza na kuchangia katika jamii. Kwa maana ya kwamba anaandaliwa mtu, analetwa mtu duniani kwa ajili ya kutake zamu yake. Unajua, tunapozaliwa ni sawa na mtu ambaye aliingia night, sasa anakuja mwingine asubuhi ili aweze kuingia katika uwajibikaji. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa tujue kabisa anachukua zamu. Kwa hiyo lazima alindwe, lazima aongozwe, afundishwe namna ya kuishi katika dunia hii. Hii inatusaidia pia kuona kwamba mtoto ndani ya familia ni kama mbegu ambayo inahitaji udongo mzuri, inahitaji maji mazuri, inahitaji mwanga wa jua, inahitaji ulinzi wa kutosha ili iweze kuota na iweze kukua na iweze kufanikiwa na iweze kuwa faida katika jamii. Lakini pia nikumbushe ninapoweka msingi huu ya kwamba familia inatoa udongo kwa maana inaleta mazingira mazuri. Nakumbuka ile mbegu ambayo ilianguka kwenye miba, ingine ilianguka kwenye mwamba, nyingine njiani, nyingine kwenye udongo mzuri. Sasa familia ni mahali ambapo ndio udongo sahihi mzuri ambao unatengeneza mazingira ya malezi bora, yanatengeneza mazingira ya upendo, inatengeneza mazingira ya ulinzi kwa mtoto. Jamii kwa upande mwingine inapaswa kutoa, inapaswa kueleza, inapaswa kuongeza virutubisho au kusaidia familia iweze kulea vizuri yule mtoto. Na ndio maana kwenye jamii zingine ilikuwa ni kwamba mtoto sio tu wa familia moja, lakini mtoto alikuwa ni wa jamii. Na ndio maana hata unaangalia serikali inaingilia kati kwamba mtu yeyote anayezaliwa sio wa yule mtu tu, sio tu wa wazazi waliomzaa, lakini anakuwa chini ya uangalizi wa jamii nzima au kwa vyombo maalum vya kisheria au uongozi au serikali husika ndio inayosimamia kumlinda, kumtunza na kuhakikisha kwamba anapata ustawi uliokusudiwa na ulio sahihi. Lakini pia tunaona jamii pia inapaswa kutoa mwanga wa jua au kupasa kutoa elimu inayosadikika kuwa ni sahihi. Inatakiwa kutoa malezi ya kiroho. Inatakiwa jamii kutoa fursa za kijamii ambazo zinawezesha watoto kufikia katika uwezo wao kamili wa kujitegemea na kusimama kama wao. Kwa kuzingatia pia nafasi ya somo hili, ningetamani kusema kwamba somo letu linajikita zaidi katika kueleza jinsi gani tunaweza kuboresha mazingira ya familia na jamii ili kila mtoto apate nafasi ya kustawi na kuchangia kikamilifu katika maendeleo ya jamii. Mtu mmoja niliwahi kumsikia alisema, watoto katika familia ni wageni. Ndugu yangu, baba au mama, unapopokea nafasi ya kuwa mlezi au kuwa mzazi, kumbuka huyo mtoto ni mpitaji, huyo mtoto ni mgeni kwako. Anafanana na wewe, ana jina lako, lakini kiukweli Mungu alimleta kwa makusudi, sio ya kwako pekee. Kama vile wazazi wengine wanasema, nataka huyu mtoto akizaliwa, yeye ndiye aje kujijengea nyumba, yeye ndiye aje kununulia gari. Unaweza ukawa na mawazo ya namna hiyo, lakini mipango ya Mungu kumleta mtoto kwenye maisha yako ni sawa na mgeni anayeingia nyumbani kwako. Jinsi unavyoendelea kumtunza, unavyoendelea kumkarimu, ndivyo ambavyo anaenda na picha ya familia yako nje. Kwa hiyo ndivyo tutakavyoangalia katika wiki hii, kuangalia ni namna gani huyu mtoto anatokaje kwenye familia, huyu mtoto anaendaje kwenye familia pana, huyu mtoto anaendaje kuwa mwakilishi mzuri wa familia, huyu anaendaje kusema sifa za familia au za ndoa au za baba na mama au walezi wa familia husika. Ndugu zangu, ninatamani kuweka huu msingi katika siku ya leo, lakini kabla sijakuacha, natamani kumshukuru Mungu pamoja nawe. Bwana Yesu, ninasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Utukufu na heshima ni vya kwako. Wewe uliyeziumba mbingu na nchi, ambaye ulitupa nafasi ya kuzaliwa, tukijua kabisa ulikuwa umekusudia na ulikuwa umepanga ya kwamba tutakuja duniani kwa makusudi maalum uliokusudia. Yesu, Asante, tunajua kabisa hakuna hata mmoja wetu mbali na Eva na Adam ambaye hakuzaliwa, hakuwahi kuwa mtoto. Kila mmoja ambaye ni babu leo, ambaye ni bibi leo, ambaye ni mtu mzima leo, ambaye ni mtoto leo, tunafahamu kuna kipindi alikuwa ni mtoto na bado tunajua huyu ni mtoto wa mtu fulani, hata kama ni yatima, lakini tunajua yuko mzazi wake aliyekuwepo. Lakini Mfalme wa Amani, tunaomba utusaidie tunapojifunza wiki hii katika kuangalia namna ya kulea na namna ya kusaidia kuhakikisha familia inasimama. Naomba neema yako ikaendelee kutufunika. Tusaidie kila mmoja kujua ya kwamba ameitwa kwa kusudi la Mungu na ameitwa kuwa mzazi na mlezi kwa sababu Mungu alimkusudia aweze kutumika kama chombo cha kumwandaa huyu mtoto, kumwandaa huyu kijana, kumwandaa huyu binti ili akae katika njia impasavyo na hatimaye atakapotoka awe dhahabu iliyo bora. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba haya machache tukiamini ya kwamba Bwana utaendelea kutuongoza katika wiki hii takatifu, utaendelea kutupa neema ya kutafakari uzuri wako, utaendelea kutupa neema ya kutafakari ukuu wako na neema yako katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba haya Mungu, tukiamini ya kwamba unaishi na ya kwamba umetukusudia yaliyo mema katika maisha yetu. Tukufu uwe kwako sasa na hata milele, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Basi Bwana Mungu akubariki na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na akufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuachia mbaraka huu katika jina la Yesu. Amen.